Mheshimiwa, kwanza habari yako?
Nzuri nzuri.
Sawa. Hebu tueleze tukio kama hili kwa wanamichezo wetu ambao wameenda na kurudi na medali, kwako wewe ina reflect nini katika tasnia ya michezo hapa Tanzania?
Kwanza ni msingi ambao tulitakiwa kuwa tunaufuata muda mrefu. Yaani wanamichezo wetu wakitoka nje ya nchi lazima tuwaandalie mazingira wajione kwamba walienda kuwakilisha nchi na wao ni mashujaa wa nchi. Namna hiyo unawatia moyo na hata wengine mwaka unaofuata, miezi inayofuata ambao watakuwa wanakwenda kuiwakilisha nchi watajua kwamba wanafanya kazi ya watu wote hawa na kwamba sisi tunawathamini na tumesimama nyuma yao tukichia kwa ajili yao ili wafanye vizuri kwa ajili ya nchi yetu. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo yanatakiwa kufanyika mara kwa mara ili wanaoiwakilisha nchi wasijione wako peke yao.
Tumekuwa tunahesabu medali hizi kama ikipatikana leo hizi tatu za leo tulizopata kipindi hichi, tutakaa tena baada ya mwaka mmoja, miaka miwili tupata nyingine moja. Unafikiri kwa nini badala ya wenzetu ambazo wanaweza kuenda michuano kama hiyo wanazoa nyingi kweli kweli?
Kwanza hata nilikuwa nauliza idadi ya wanamichezo ambao walishiriki kwenye michezo hii ilikuwa chache. Kwa hiyo na sisi tunahitaji kupeleka wanamichezo wengi zaidi, tunahitaji kufanya maandalizi zaidi, kuandaa watu wetu ili kuhakikisha medali zinaongezeka, na miaka mingine na sisi tunachukua medali nyingi kama mataifa makubwa ambayo yanafahamika kwa kuchukua medali nyingi kwenye michezo yanafanya. Kwa hivyo nafikiri ni linaenda goes down to maandalizi na ukubwa wa ushiriki wetu.
Kwenye kuwakilisha nchi, unazungumzia kwenye kuwakilisha nchi. Kuna mchezo mwingine kwa maana ya tupo kwenye tasnia ya sanaa, utamaduni na michezo. Simba na Yanga kesho wana mchezo, lakini ukiangalia sajili ambazo wamefanya, John ni mwanamichezo pia. Unaonaje kwenye timu hizi mbili kuelekea mchezo wa hapo kesho? Mchezo ambao unaamua pia kwa una reflect tasnia nzima ya michezo kwa hapa nchini Tanzania.
Unataka nijibu kama mpenzi wa Simba au kama mwanamichezo?
Nataka uzungumze kama mwanamichezo kwanza.
Kama mwanamichezo nafikiri itakuwa mechi nzuri, kipimo kizuri cha kufahamu. Pengine tutapata picha, ni mapema mno, lakini pengine tutapata picha kwamba nani ni nani, nani amejiandaa vipi kwa wakati huu. Nimeona mechi ya Yanga, hawakuwa wabaya sana, walipoteza. Tukaona mechi ya Simba wamecheza vizuri sana, lakini hawakucheza na timu moja wala hawakucheza siku moja. Kwa hivyo hatuwezi kujua, pengine tukiwapambanisha wao kwa wao itaamua, pengine itaamua na kutupa picha kwamba nani ni nani. Kwa hivyo nafikiri ni kipimo kizuri, na sisi wapenda burudani hii ya kandanda, wapenda burudani hii ya soka, tunashukuru kwamba msimu umerudi. Tulikuwa tuko bored sana hapa katikati. Tulikuwa tunacheza na maneno tu, huyu kafanya hiki, huyu kafungiwa, huyu kafanya hiki, lakini hili la sasa hivi ndo tunakwenda kuangalia mpira hasa, kitu ambacho tunakishabikia.
Sajili hizi zinakuza mpira wetu ama zinadumaza mpira wetu? Kwa maana sajili za kimataifa, nafasi ambazo zinapewa watu wengi wa ndani wanakaa benchi kulinganisha na ambao wanaanza. Kwako wewe unatazama vipi?
Sajili zinatakiwa kuwepo. Hakuna nchi yoyote ambayo mpira wake ni wa kulipwa, ni wa kimataifa, ambayo haina sajili za nje, na huwezi kuwadekeza watu wetu ukasema kwamba tusiwe na sajili za nje ili watu wetu wapate nafasi ya kucheza. Wanatakiwa wapambanie namba, sio kwamba wakisajiliwa watu wa nje, watu wa ndani wanawekwa nje makusudi wakati wana viwango kuliko watu wa nje. Hapana, ilivyo ni kwamba ambaye ana uwezo anacheza zaidi. Bora ukiangalia Shabalala anacheza, kina Mkude wanacheza, wote wako watu wengi tu wanacheza kwenye hizi timu na wanafanya vizuri tu. Kwa hivyo inategemea na viwango vyako. Kwa hiyo kama tunataka kuongeza viwango vya wachezaji wetu, kuongeza uwezo wa timu yetu ya taifa, ni kuhakikisha watu wetu wana maandalizi mazuri ili waweze kushindana na hata hao wageni wanaokuja kucheza kwetu. Kwa hiyo mimi am all in kwamba hatuwezi kuishi kama kakisiwa tukawaondoa wachezaji wa kigeni ama tukawapunguza kwa kigezo cha kutetea wachezaji wetu. Tutakuwa tunafanya makosa na tutakuwa tunawarudisha wachezaji wetu nyuma kwa kuwapunguzia ushindani, lakini tunawabwetesha vile vile.
Tumalizie kwenye swala la uhamasishaji. Imezungumzwa sana wiki hii kwenye eneo la kuhamasisha timu, kwenye eneo la kutambulisha wachezaji kwenye zile Simba Day na Yanga Day. Kwako wewe unaliona vipi? Maana imekuwa na mambo mengi sana yamezungumzwa baada ya matokeo yale mawili kutokea, kwa maana ya upande wa Ahmed Ally na kwa upande wa Haji Manara. Kwako wewe kauli yako ni ipi, mheshimiwa?
Nafikiri kila mtu alifanya vizuri kwa uwezo wake, na nafikiri shughuli zote zilienda vizuri. Ukiangalia idadi ya watu waliohudhuria hizi mechi, hamasa iliyokuwepo uwanjani, jinsi ambavyo washabiki ambao ni wachezaji wa 12 waliweza kuzishangilia timu zao na kuzibadilishia mchezo kwa in a positive way.
Na kadhalika. Unaweza kuona sisi tuna timu kubwa sana. Yaani kitu kimoja unachokipata kwenye hizi Simba Day na Yanga Day ni kwamba haya ni madude makubwa sana ambayo macho ya tatu yanatakiwa kuwekwa kwao, na kama tutaya treat kisahihi tunaweza kuwa na aina nyingine kabisa ya kiwango cha mpira kwenye nchi hii. Kujaza watu 65,000 just like that sio kitu cha mchezo mchezo. Na unaona ugomvi wa jezi, ugomvi wa nini na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba tuna timu kubwa sana ambazo zinahitaji umakini zaidi kwenye uendeshaji wake ili tuwe na picha nyingine ya mpira wetu.
Tumalizie mheshimiwa, la mwisho kwenye eneo la Tundaman, performance yake aliyoifanya pale siku ya Simba Day. Swala la kuingia na jeneza kwenye matukio ni swala ambalo ni kawaida huko nyuma, washafanya hivyo wasanii mbalimbali hapa nchini, washafanya matukio kama hayo. Labda kwa upande wa Tundaman, kwa nini yake ilienda mbali zaidi? Unafikiri kwa nini yake ilienda mbali zaidi na kufika hatua ambayo ikabidi aombe msamaha hapo jana?
Nafikiri kwa sababu ameshaomba msamaha, ili jambo tulifunge tu, tusiliongelee. Lakini mi nione kwamba unajua wakati mwingine ni usanii, unabidi uje na fikra za ubunifu na kadhalika. Kwa hivyo alikuwa anajaribu kufanya kitu ambacho kilipata mapokeo hasi na amekiombea radhi, klabu ya Simba imekiombea radhi, na nafikiri tu move on kutoka hapo. Kilichofanyika kimefanyika, lakini hatutakiwi kubaki hapo.
Shukrani sana mheshimiwa.
Asante sana.
Karibu Radi Auto Spare Part Company Limited, tunauza oili zote za magari. Karibuni sana, tuna oili za aina nyingi. Tuna Subaru 5W30, tuna Honda HMMF, tuna Toyota Type 4, ipo WS, ipo Subaru ATF na tuna vitu vya aina nyingi. Karibuni sana tuwahudumie wateja wetu. Tunapatikana Sinza Kijiweni, Dar es Salaam. Ukifika maeneo haya utaona kuna bango kubwa limeandikwa Radi Auto Spare Part Company Limited. Karibuni sana wateja wetu. Kwa mawasiliano zaidi tunapatikana kwenye 0712 537785, 0787 537783 na 0626 54 34 14. Karibuni sana wateja wetu, tuwahudumie.